Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowazindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, Mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue yalikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mama Maria,
Mama wa wote.
mama wa wote.
Mama Maria.
Hongereni sana kwa hija.
Asante.
Na hongereni sana kwa mfungo na semina siku ya leo.
Asante.
Bila shaka mambo hayo mazuri yamekuwa chemchemi ya faida kubwa kiroho, sio?
Amina.
Bila shaka tumenufaika nayo, sio?
Ndio.
Alafu kama ni hivyo, jioni ya leo tunapoelekea mwishoni mwa hija yetu, wajibu wetu mkubwa au wa kwanza ni kusema asante kwa Mwenyezi Mungu, yeye ambaye anawezesha yote yaliyo mazuri yaweze kutujia, lakini pia kutubariki sisi siku kwa siku. Lakini leo kama wanautume wa Fatima, kama wahujaji, alafu tuseme asante kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Mama Bikira Maria. Nasema asante kwa zawadi ya mama huyu kwa sababu tofauti na Adamu na Eva, tofauti na mimi na wewe, mama huyu kila wakati aliweza kusikia sauti ya Mwenyezi Mungu. Katika somo la kwanza, kitabu cha Mwanzo, tumesimuliwa habari ya anguko la wazazi wetu wa mwanzo. Mungu amewaumba kwa sura na mfano wake. Mungu amewapa utajiri wa hapa duniani na kuwaagiza wafuate maelekezo, wafuate mafundisho yake, kwamba mtatumia vitu vyote, mtakula matunda ya miti yote, isipokuwa matunda ya mti wa ujuzi, mti wa mema na mabaya. Wazazi wetu wa mwanzo hawakumsikia Mwenyezi Mungu. Eva anashawishiwa na nyoka, anakubali ushawishi wa shetani, Anakula tunda la mti ambao aliambiwa kwamba yeye na mumewe hawapaswi kula, na tena anamshawishi na mumewe, wote wanakula, halafu wanakaribisha mahangaiko kati yao. Bikira Maria anakuja kusaisha kosa hilo kwa mastahili ya mwanaye wa pekee ambaye alimzaa. Bikira Maria anakuwa ni mtii kwa Mwenyezi Mungu, anapokea ujumbe wa malaika, anakubali kuwa mama wa Mungu, mama ambaye kupitia yeye mkombozi anakuja kwetu sisi. Nasema asante kwa Mwenyezi Mungu sababu mama huyu anatupa mfano bora kwamba kumtii Mwenyezi Mungu kunaleta baraka ndani ya mmoja ambaye anakuwa na mtii. Kumtii Mwenyezi Mungu ni chemchemi ya baraka kwa binadamu wenzetu. Kumtii Mwenyezi Mungu kunaleta na kudumisha amani ya kweli kati ya wanadamu. Leo tunapofika mwishoni mwa hija yetu ya sanamu ya Bikira Maria wa Fatima, tunasema pia asante kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama huyu, mama ambaye daima yupo karibu nasi kuweza kutusaidia, kuweza kutupa nguvu, lakini pia kutunza furaha kati yetu kwa mastahili ya mwanaye ambaye yeye alimzaa. Katika somo letu la Injili tumesikia Bikira Maria anakwenda kuhudhuria harusi huko Kana ya Galilaya. Bikira Maria pamoja na mwanaye Yesu na wanafunzi wengine wa Yesu walikwenda kuhudhuria harusi hiyo, kutukumbusha juu ya umuhimu wa maisha ya pamoja, kutukumbusha namna bora ya kushirikiana vizuri na wengine. Lakini Bikira Maria, tofauti na washiriki wengine wa harusi ile, Bikira Maria alikwenda kushiriki harusi ya Kana, lakini pia akawa chanzo cha msaada pale ambapo wana harusi hawa na wale wote ambao walikuwa wamealikwa harusini walikuwa wamepata shida. Mama yetu Bikira Maria tumesikia alikuwa ni wa kwanza kutambua tatizo au changamoto ambayo ilikuwa imejitokeza katika harusi ile. Upendo wake wa kimama, tungesema na macho yake ya mama bora, yalitambua tatizo kabla wengine hawajaweza kutambua. Anagundua kwamba wanaharusi hawa wametindikiwa divai na kwamba kukosekana kwa divai kutaleta masikitiko na aibu kwa wanaharusi hawa. Moja kwa moja anakwenda kwa Kristo na kueleza shida hiyo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hata leo mama yetu, mama wa watawa, mama wa watu wa ndoa, mama wa kila mmoja, yeye anapokaribishwa katika maisha yetu, yeye anapopewa nafasi kwenye familia zetu, yeye anapopewa nafasi kwenye biashara na majukumu yetu ya kila siku, alafu tunakuwa na amani na msaada wa daima. Labda wanaharusi hawa wangekuwa ni wachoyo na kushindwa kumwalika au kumkaribisha mama huyu, alafu aibu ingewapata. Ukarimu wao kwa jirani, kualika wengine washiriki furaha yao, uliwasaidia kwa wakati sahihi. Wanatindikiwa divai na Bikira Maria anagundua tatizo hilo na kwenda kwa Kristo. Tunapofikia mwisho mwa hija yetu, tafakari yetu ya makuu ya Mungu kupitia mama huyu wa mkombozi wetu, alafu tunaalikwa kuendelea kumpa nafasi mama huyu katika maisha yetu ili atusaidie kwa sala na maombezi yake bora. Tunasema asante kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mama huyu, kwa sababu kwa njia ya maisha yake, kwa njia ya upendo wake, tungesema na mifano yake mizuri, nasi pia tunapata namna bora ya kuweza kumtambua Mwenyezi Mungu, lakini pia kuweza kumtumikia vyema. Leo tunafika mwisho wa hija yetu, lakini haimaanishi kwamba mama huyu tutamwacha hapa Kihesa au tutakwenda kumwacha vile ambapo tutakwenda kukabidhi sanamu hiyo. Anapaswa kuendelea kuwa nasi siku zote za maisha yetu.
Kama nilivyosema hapo mwanzo, ukaidi wa wazazi wetu wa mwanzo, lakini pia ukaidi wetu mbele zake Mwenyezi Mungu na kwa mafundisho ya kanisa, kila siku vinatuletea mahangaiko na taabu. Nimefurahi leo baada ya mfungo wa nusu siku, kwa pamoja tumekuwa tayari kuanza maisha mapya, kupokea sakramenti ya kitubio, kwamba kila mmoja wetu baada ya kupokea mafundisho na kujipa muda wa kujihoji mwenyewe aligundua kwamba amemkosea Mwenyezi Mungu, lakini pia amemkosea jirani. Baada ya kutambua udhaifu wetu, tulitambua kwamba tunayo sababu ya kuanza upya na tunaye mmoja ambaye daima hachoki kutupokea. Ndiye Baba yetu wa mbinguni, ndiye mkombozi wetu Yesu Kristo, ambaye alikuwa tayari kujitoa sadaka ili sisi tuweze kuwa na furaha na amani ya kweli. Nimefurahi wote kabisa tumepokea sakramenti ya kitubio. Leo kila mmoja nikimtazama hapa uso wake umejawa furaha, sio? Hata wazee wangu, bibi zangu ambao daima wanaonekana ni wazee wamekuwa vijana leo. Hongereni sana. Kweli hija na semina inasaidia, lakini pia sakramenti ya kitubio inatakasa, sio? Kitubio maana yake ni kukiri madhaifu yetu. Kitubio maana yake ni kuanza upya, sio? Basi mama yetu Bikira Maria ambaye ameweza kutukusanya hapa tukaweza kumtafakari Mwenyezi Mungu kupitia yeye, atusaidie tuige fadhila zake njema, kwamba katika ulimwengu wetu wa leo ambao una kelele, una walimu na sauti nyingi, basi sisi masikio na mioyo yetu tuielekezee kwa Yesu Kristo. Masikio na mioyo yetu tuielekezee kwa wajumbe wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Hao watatupa habari za furaha, hao watatupa ujumbe wa amani, hao watatueleza namna bora ya kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kama watoto wapendwa wa mama yetu Bikira Maria pamoja na Kristo Bwana wetu, hatupaswi kurudia kosa la wazazi wetu wa mwanzo. Adamu na Eva walikosea na tukaona matunda ya makosa au ukaidi wao. Bikira Maria anatuambia ili tuweze kuwa salama, alafu lazima tumsikilize Mwenyezi Mungu, tuwasikilize wajumbe wake na tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya wokovu wa roho zetu, tuwe tayari kujitoa kwa ajili ya kuwatakatifuza au kuwainua wengine. Basi tumuombe mama huyo atuombee kwa mwanaye. Daima tuwe ni wasikivu na yote ambayo anatuelekeza tuweze kuyapokea na kuyaishi siku kwa siku. Mama yetu Bikira Maria, kama vile ambavyo yeye alikuwa ni msaada kwa wana harusi wa Kana, nasi pia watoto wake lazima tuwe ni msaada kwa wenzetu. Alitambua shida katika harusi ya Kana, lakini hakubaki mwenyewe ananung'unika. Alijitahidi kutafuta njia sahihi ya kutatua shida hiyo, na baada ya kuona kwamba juhudi za kibinadamu zimegonga mwamba, kwamba kamati ya vinywaji imefeli, akaona kwamba suluhisho sahihi ni Yesu Kristo mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, mimi na wewe leo tunapotea kwa sababu mara nyingi tunakata tamaa. Kila mmoja wetu labda anategemea akili zake, anategemea mali zake, anamtegemea binadamu. Lakini ukweli ni kwamba akili zetu zina ukomo wake, utajiri wetu huwa unakwisha, na binadamu ambaye tunamtegemea sana yupo leo na kesho hayupo. Msaada wetu wa daima, msaada wetu wa hakika ni Kristo mwenyewe. Ni kweli tusikie ushauri mzuri kutoka kwa wenzetu. Ni kweli katika mahitaji yetu twende tukaombe msaada kwa wengine, lakini tufahamu kwamba msaada wetu wa daima wa hakika upo kwa Yesu Kristo mwenyewe. Bikira Maria hakuanza kuwalalamikia wale kamati ya vinywaji moja kwa moja, alijua kwamba jamaa wameshindwa, wanahangaika, niende nikaeleze tatizo kwa Kristo na wewe atatupa jibu sahihi, ataondoa changamoto yetu. Kristo anamsikia mamaye, anatenda muujiza.
Divai inaongezeka, furaha ya wanaharusi inadumu kwa wakati wote. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, twende kwa Kristo kuomba msaada na baraka zake kwa ajili ya shughuli zetu za kila siku. Twende kwa Kristo na kueleza mahangaiko na shida za wenzetu. Tusiwatazame vibaya wengine, wala tusiwadharau, wala tusiwacheke katika mahangaiko na shida zao. Bikira Maria ametukumbusha kwamba wajibu wetu ni kuwasaidia wenzetu, wajibu wetu ni kuwapeleka kwa Kristo. Kule nyumbani au kwenye jumuiya au ofisini kwetu, wapo wengi ambao wamekata tamaa. Labda baada ya kusoma sana, mmoja anajikuta kwamba anakosa ajira. Amekuwa ni mtumishi mzuri kazini, bado anatazamwa vibaya na kunenewa isiyostahili, anakata tamaa na kurudi nyuma. Tuambie hao tunaye mama ambaye ni msaada wetu wa daima, mama wa wote. Tuambie hao kwamba kuna mmoja ambaye Bikira Maria akimweleza atakwenda kuwavusha salama. Waje kwa Kristo wapate faraja, waje kwa Kristo wapate nguvu ya kusonga mbele, ya kuendelea kutimiza yote ambayo ni mema, wapate nguvu ya kuendelea kumtumikia Baba yetu wa mbinguni vema, waokoe roho zao, na tukisema waendelee kutakatifuza maisha yao, lakini pia maisha ya wengine. Uwepo wa Yesu, uwepo wa Maria katika harusi ya Kana ulitoa nafasi kwa wengine wengi zaidi kuweza kumtambua Kristo ni nani, lakini pia kuweza kumwongokea. Bwana harusi yule alisifiwa kwamba ametunza divai njema wakati wote wa harusi na ndoa yake. Manake Kristo ndiye mwenye kudumisha furaha na amani yetu. Bikira Maria ndiye mwenye kutuelekeza kule ambako Kristo yupo, na huko tutatunza amani na furaha siku zote za maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo aendelee kuchukua nafasi yetu, nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tena tumwendee kupitia mama huyu yeye ambaye alimsikia mama yake katika harusi ya Kana alipoomba kwa ajili ya wanaharusi wale. Basi kila siku apende kusikia maombi ya mama yake kwa ajili yetu, atujibu maombi hayo vile ambavyo inampendeza yeye mwenyewe na kutia nguvu ya kuendelea kukua kuelekea utakatifu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.